To my channel. And also press this bell icon.
Anahanikiza watu wa nguvu, wanapambana, wanajua tukikosa goli hapa tuta disappoint ya mashabiki, unaelewa? Kwa hiyo wanapambana, unawapa nguvu, unawapa hamasa, wanafanya vizuri. Leo walikuwa yatima wachezaji wetu uwanjani, mashabiki walikuwa hakuna. Wao mechi yao ya kwanza wamecheza na mashabiki Francisco pale town pale Gaborone, lakini tukawafunga. Kwa leo umati huu ungekuwa Benjamin Mkapa, habari ingekuwa nyingine kaka, unaelewa? Kwa sababu hamasa ya mashabiki, ndio maana wakati mashabiki ni wachezaji wa 12. Jose Mourinho, mmoja wa makocha makubwa sana duniani na makocha bora, anakuambia football made for fans. Mpira upo kwa ajili ya nani? Ya mashabiki. Kwa mpira huu kwa ajili ya mashabiki. Kwa leo tukiwepo uwanjani inawezekana mengine yangetokea.
Bwana, umeushuhudia mchezo vizuri. Mimi nataka tuzizungumzie mimi na wewe kiutaalamu zaidi nafasi ambazo wamezicreate Simba lakini wameshindwa kuzibadilisha kuwa magoli.
Simba ametengeneza nafasi nne. Katika nafasi nne, nafasi mbili zilikuwa za wazi. Nafasi hizo mbili za wazi zote amekosa Jean Charles Ahoua. Unanielewa? Ukiitizama nini, kwa nini amekosa Jean Charles Ahoua? Ndio kile ambacho nakwambia. Mpira umetoka kwenye eneo la kiungo cha katikati umeenda kwa Steve Desse Mukwala akiwa kwenye eneo zuri ambalo yeye mwenyewe angekuwa mchoyo angeweza kuattempt. Unanielewa? Akaona hapana, mwenzangu Jean Charles Ahoua yupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya yeye kufunga kuliko mimi. Alichokifanya ni kupeleka pasi ya mwisho, final finishing ambayo alipaswa kuimaliza Jean Charles Ahoua. Matokeo yake hakufanya hivyo. Umeelewa? Nafasi ya pili ni hiyo ambayo Ahoua amempiga paka kipa chenga akakosa. Ukiangalia nini kilichopelekea hapo ni tuseme ni ile pressure ndio nazungumza mimi, ni pressure ya mchezo kwamba mchezo ni mkubwa huu. Alafu niwaambie tu wapenzi wa soka Tanzania, Simba ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo tumecheza na mabingwa nchini kwao Botswana. Yes, Yanga wamecheza na Mchekea kama Sinza Star. Wiliete FC sio mabingwa nchini kwao. Hata Singida Black Stars kwa shirikisho wamecheza na mtu ambaye sio bingwa nchini kwao. Azam nafasi ya tatu. Azam the same wamecheza na timu ambayo sio bingwa nchini kwao. The only club ya Simba kutoka Tanzania ndio imecheza na timu ambayo ni bingwa nchini kwao Botswana. Gaborone hii ni bingwa nchini kwao Botswana. Kwa ni timu bora kuliko timu zote ambazo wamecheza nazo hawa vilabu vingine. Kwa hata kuna intense ya mchezo utategemea kwamba Simba angekutana na mchezo mgumu kuliko hizo timu zingine za Yanga, Azam na Singida kwa sababu hawa ni mabingwa nchini kwao. Understand me? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa mathematics, mchezo wa mahesabu. Kwa wale wanafunzi wa MEMKWA hawezi kujua. Unaona vizuri? Kwa sababu kule CAF Champions League lazima ukalculate mahesabu. Ukifanya hesabu zako vibaya madhara hufanikiwi kwenda. Unaelewa? Ndio maana wanafunzi wote ambao wanabebekea mitihani wanaferi. Mtihani unahitaji akili na magani ya kujibu maswali ya mtihani, sio kila swali unatakiwa ulikimbilie. Ndio ambacho akifaa Simba, namna ya kuattempt maswali ya mtihani ili afaulu NECTA form 4 form 6 afike mbali. Unaelewa? Wale wote ambao wanafahamu wanafaga mitihani kwa kurupuka, kwa papara. Unakuta mwanafunzi anasoma sana, anakesha darasani asubuhi mpaka saa 10 yupo, prepo anakesha mpaka saa 8 za usiku, jamaa apiga sana msuli. Lakini kuna mwanafunzi lakini jamaa mtihani ukija anaferi. Lakini kuna mwanafunzi darasani hata saa 8 hafikishi, saa 6 tu ameshamaliza vipindi vyake ameondoka. Kwenye mpira yupo kama Dr. Mo, kwenye muziki yupo, mtaani michezo anashiriki, usiku analala saa 2 hasa kidogo. Lakini kuna mtihani anakuwa kwanza. Kwa sababu gani? Anasoma kitu kimoja possibilities. Anasoma possible. Watu wote ambao mmesoma mkosa kitu possible, kwamba unasoma kitu ambacho kina uwalakini wa kutoka ule mtihani. Kwa Simba anajua kinachotakiwa kufanyika ni pepa. Kwa Simba we know how to go through na hizi CAF Champions League. Ukileta ujuaji huku kwamba mwalimu nipe karatasi, mwalimu niongoze karatasi, niongoze karatasi. Kuna watu wengine mwalimu niongoze karatasi mara 4 alafu anafeli mtihani. Unaona? Kwa huku ni mahesabu, mathematics, mwembwe.
Karatasi mbwembwe.
Kwa hiyo tucheze vizuri vibaya au vizuri, cha msingi tufanye tuvuke, kwa sababu hakuna faida wewe kucheza vizuri ukaferi. Unacheza vizuri alafu huende hatua inayofuata, utampona Yanga kelele zake huwezi kuzipona. Wao wenyewe jana wamecheza vile, leo Romain Folz yupo kikangoni anakaribia kunyolewa. Romain Folz, kwa taarifa nilizonazo za Cuba, Hamalizi masaa 48. Walai, Romain Folz hamalizi masaa 48, ananyolewa. Shikieni hii clip. Romain Folz hamalizi masaa 48, ananyolewa. Kuna vikao vya siri vinafanyika leo usiku vya maamuzi kumnyoa Romain Folz kwamba ameshindwa kuifundisha Yanga. Mimi nawaambia za Cuba, mimi mtamu za Cuba kaka.
Wakati wanasema mfumo umekubali.
Romain Folz ananyolewa masaa 48, mavao alikumbuka.
Wanasema mfumo umekubali sasa.
Wazee wamekaa wamesema hapana, huyu kocha anatakiwa akafundisha Sinza Star, hana haja kufundisha Yanga. Wameshtuka. Mimi nawaambia masaa 48 hayapiti, atanyolewa. Kwa sababu wameona kabisa timu yao inakwenda ndondokea ndondokea. Unaona vizuri? Yes, we have a good team, tuunge mkono, tunaelekea kwenye NBC Premier League, tuna imani tutafika mbali, wachezaji wazuri tunao, tunaikosa kujivunia na CAF Champions League msimu huu tunafika finali.
Huyo anayepanda kwenye pikipiki.
Anabeba. Kama Fadlu alipeleka timu shirikisho, yule ubingwa anabeba. Kwa sababu Fadlu naye timu alitubemendea. Alitubemendea timu yetu.
Fadlu
Ana mazuri yake na alitubemendea timu. Mimi nakwambia ukweli. Wachezaji walikuwa wanacheza mfumo mgumu. Simba ilikuwa inashinda kwa mbinde, hata timu za kina JKT tu kushinda kazi. Kupata magoli mawili kwa shida.
leo mnatoa makucha hayo kuhusiana na
Sio watu wanatoa makucha. Alichofanya kizuri tutasema, na kama alitubemendea lazima tutasema alitubemenda. Alitubemenda kweli. Hiyo sio uongo. Alitubemenda kwani uongo? Alitubemenda sisi mpaka mechi za ligi kuu kupata magoli matatu ilikuwa ni issue.
Sio kama alikuwa analazimisha wachezaji waingie kwenye
Tunataka kocha ambaye mpira Simba atakuwa anacheza mpira ku relax. Simba unajua na mpira wake unajua. Simba na mpira wake. Huo mpira ambao una relax Simba ndio unataka uje ndani ya Simba. Simba ana mpira wao relax bwana, kumbe ushagundua. Ndio mpira wetu.
mpira biriani.
Sasa kilichombeba yule bwana ilikuwa nini? Finali ile. Sema ile finali ndio ilikuwa inambeba.
Ndio imembeba tena.
Na angalia finali magoli yake sasa. Ilikuwa 1-1, 1-2, sare sare, sura tukawa tunapita kwa tabu. Kuna ligi mpaka hivyo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka, tukimpata yule kocha naye kwambia Jose. Narudia tena. Simba akimpata Jose, nchi hii nakwambia itatikisika.
Joseph Gwede.
Anaitwa Oliver Mbrazili yule. Alifundisha National. Kama Simba watafanya jihada wakampata yule kocha, biashara itakuwa imeisha.
Bwana nyie si mnatafuta kocha lakini?
Kocha si ndio hivyo, CV ziko nyingi pale Jangwa.
Nyie si mnatafuta kocha?
Nani Msimbazi. CV zipo nyingi watu walitoleta. Mpaka Gamondi naye kaleta. Umeona bwana?
Mimi nimeuliza si mnatafuta kocha?
Nasema hivi mpaka Gamondi kaleta. Acha huyo tu.
Hujanijibu bado. Mimi nataka nikuulize swali.
Kocha tunamtafuta.
Sasa mimi yule wa majirani vipi hawafai?
Nani?
Yule wa majirani.
Ah, unasema yule bwana Mfaransa, yule ambaye hajawahi kucheka. Yule kuna siku atacheka tu. Wamwacheni akae vile vile. Kuna siku atacheka mwenyewe bila kulazimishwa. Yule si acheke yule. Kuna siku atacheka mwenyewe yule. Kuna siku atacheka mwenyewe. Mwacheni vile vile. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Yule kocha yule ana matatizo. Ila Yanga unajua Yanga kwa sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni wajanja wajanja tu. Mimi nakwambia hivi, yule kocha yule wamemtegea. Yaani kuna mechi wamemtegea tu. Atoe sare au amoteze, wanafunganisha virago pale pale anaondoka. Wewe sana Yanga nini? Yanga sio Simba ujue. Juzi tu anaguna hapa. Mjomba. Hapa wenyewe kwa wenyewe.
Naona kusema Oktoba.
Wanasema pale tunaoka. Tarehe 29 siku ya kutiki itakuwa hayupo. Mimi nawaambia ni kweli.
Tarehe 29
Tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, wakati watu wanatiki, atakuwa shahidi Ufaransa.
na ndio siku atacheka.
Atachekea kwa Ufaransa. Mimi nakwambia hivi, Yanga kwa ujumla nasema hivi, Yanga mwaka huu ile graph ya Yanga imezidi kudrop. Kuanzia kocha wa kwanza, akaja Gamondi, akaja yule bwana wa juzi juzi, akaja huyu Mfaransa. Umeona bana? Yanga inazidi kufanya nini? Kudrop. Ila Yanga nguvu wanazotumia nje ya uwanja ndio zinatuwini sisi. Nguvu zao wanajua wenyewe nguvu wanazotuwini. Na tunajua wapi tunakosea sisi.
Tuweke wazi. Mpeni basi yake.
Na hiyo password hiyo tunayo sisi.
Mpeni nafasi Ally Kamwe.
Bado hujanielewa. Password tunayo sisi. Hiyo password tukifungua sisi, Yanga tunamfunga.
Mpeni sasa.
Hiyo password tukisema tunaenda kuifunga, hatutaifunga Yanga.
Mpeni nafasi basi.
Mimi hiyo password tutakuja kuifungua tu siku moja. Na hii itaanzia kwenye ligi. Itaanzia kwenye ligi. Kwenye ligi hiyo password itakuja kufunguka.
Lakini mchungaji wanasema Ally Kamwe kaomba kocha Yanga.
Sasa kwani kwenye kuomba maombi, wanaomba si kila mtu. Kila mtu anaomba na kama wengine wanakuambia utoe faini tu. Unatoa faini ya labda fomu ya nini unaomba, kukatazwa kuomba eh? Aombe tu, kuna shida gani? Kama ni mwalimu mzuri watamwajiri. Kwani shida ni nini? Shida tunatakiwa upate mwalimu. Kama ni mwalimu mzuri, kwani asiendelee? Anaendelea tu. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunahitaji kocha haraka sana kwa hali iliyopo sasa hivi. Kocha haraka sana ili akompare na hao waliopo, and then Simba aende kachukua ubingwa wake wa klabu bingwa barani Afrika.
Morocco hatoshi.
Yes, iko national team, wewe umekuja kwa muda. Kwa hiyo wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo hata kama sasa hivi anatumika Simba lakini sio wa kwetu.
Kuna namna mnaanza kumfikiria fikiria hivi.
Hawezi kumfikiria kwa sababu na national team tumeazimwa. Sisi tunamtaka Jose. Jose, nyie hamjawahi kumsikia huyo mtu toka mzaliwa.
Jose.
Huyo Jose amefundisha Kaizer Chiefs.